Tugacokeria ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ndĩrenda tũrĩu tũthiĩ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nginya Sagana kana thingira-inĩ wa iregi wa Sagana kũrĩa Michael Njenga na Waihura mararanĩria na President.
Yes, Njenga na Waihura.
Salama sana,
Mzuri sana.
Very good.
Yes.
tunashukuru sana. Na ni karibu sana mwirori witũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Turoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira wa iregi gũkũ mwena wa Sagana, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto, niwe mũgeni witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Njamba ya wĩra nake twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ, ũkĩarĩria ũkĩgeithia andũ.
His Excellency, God is good all the time.
All the time. And all the time.
God is good
God is good.
Asante sana.
and that is nature.
Tumefurahi kukuona.
Thank you very much.
This is God finally.
Asante.
Thank you, karibu sana.
Asante sana, Your Excellency, and thank you very much kutualika na having us tonight.
Yes.
Watu, the whole country is watching tonight. Wanataka kusikia kutoka kwako na tunataka kuangalia mambo kadha wa kadha. Kwanza tungetaka kuangalia mambo ya kahawa. Najua umeweka sana umeangazia sana haya mambo ya kahawa katika nchi yetu, lakini before we start, say hi to the country.
Andu aitũ mũriega. Asante sana na hamjambo wa Kenya, na shukrani sana kwa kupata nafasi leo jioni ya Jumapili tuweze kupata majadiliano kidogo na huyu muungwana Bwana Njenga na Waihura, na nimefurahi sana. Karibuni hapa Sagana katika ikulu ndogo ya taifa letu la Kenya.
Asante.
Na nimeshukuru sana majirani wangu ambao ni watu wa Rogoro hapa Kiamariga pale. Nimepatiwa network ya hapa. Mzee wa mitaa nimekutana na yeye, mzee wa nyumba kumi. Unajua mimi napenda hii mahindi ya kuchoma. Napata muungwana hapo anaitwa Mwangi wa Mbembe, ameniuzia mahindi jana. Hii dunia naona iko sawa.
Asante, asante na karibu sana.
Haya. Asante.
Kwanza tuanze na kuangazia mambo ambayo wamekuleta Mount Kenya. Upande huu umekuwa ukizungumza na watu, utakuwa hapa kwa muda fulani, about 5 days. Pengine tuanze na hapo Mount Kenya, watu wanataka kujua Waiyaki.
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru watu wa Nyeri, watu wa Murang'a, watu wa Kiambu, watu wa Kirinyaga, Mount Kenya kule Embu, Tharaka Nithi, Meru, watu wa hapa Nyandarua na watu wa mlima kwa ujumla, kwa sababu ya imani yao na kwa kura zao.
Naam.
Nilitembea hapa mara nyingi kwa makanisa, kwa miradi mingi. Nimekuja hapa kwa miradi mingi ya maendeleo ya sehemu hii. Niko na urafiki mwingi na watu wengi, viongozi wa hapa. Nimepata ushirikiano na wao, wabunge, na tumefanya kazi mingi pamoja tangu pale tuanze safari hii ya uongozi, mimi na Mheshimiwa Rais aliyestaafu 2013 pale nyuma na hata nyuma kabla ya hiyo. Na niwashukuru sana watu wa Mlima Kenya kwa kura zao, kwa maombi wameniombea, kwa baraka wamenibariki na kura zao. Na nimefika Mlima Kenya safari hii. Nimekuwa juzi sehemu mbalimbali. Nimeenda Embu, nimeenda Meru, nimeenda Murang'a, nimekuwa Kiambu, leo nimefika Nyeri. Kwanza kwa sababu ya ibada ya shukurani, kwa sababu mbali na mambo mengi sisi ni binadamu na Mungu ndio kusema. Na tumekuja ibada ya shukurani hapa na vile vile kuja shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Nilianza kule Githurai kwa kazi ambayo ni ya soko na mambo ya maji.
Nimekuja Kagio, mambo ya maji tena. Tuko na mpango pale ya kusambaza maji ya Kagio, maji ya kwenda Kerugoya, maji ya kwenda Kutus, na tumesukuma mpaka pia imefika Sagana, ile mahali ambapo sasa nili eleza waziri wa maji, Mheshimiwa Alice, ni kwamba pale Mwea ndio bado kidogo iko gap na kuna sehemu kubwa hapo haijapata maji na sehemu zingine za Ndia, na niliwaambia jana tutawapatia milioni ingine 500 ya kuendesha hiyo kazi.
Naam.
Alafu nilifika hapa katika hii barabara ambayo tulitengeneza kutoka Karatina mpaka hapa Ndung'ang'a mahali tulikuwa jana, iende mpaka Maroa. So hizi barabara zote nimefurahi, lakini pia jana nimesema kutoka hapo Ndung'ang'a tunataka tupeleke mpaka Nguruna.
Naam.
Pale kuna section ambayo imebaki pale. So hiyo ndio kazi mimi nimekujia, na kesho nitakuwa na shughuli ingine ya mpango ya maji tena ya kule Tetu, nitakuwa mambo ya barabara kule Mukurweini, nitaenda mpaka town pale kufungua bus park na kuongea na watu wa Nyeri Town constituency. Hapa nitakuwa tena Tuesday mambo ya KCC kwa sababu mambo ya maziwa ni ya muhimu, na mambo ya hospitali kule Kieni, na baadaye nitarudi Nairobi kupitia mpango wa affordable housing kule Gichugu, na baadaye kule Thika Town tunaenda kufungua pia mradi wa Karemenu ambayo tumemalizia, na pia niliwaahidi watu wa Thika pale Witeithie bado tuko na shida ya maji mpaka Thika Town.
Maziwa.
So pia tuko na mpango sasa ambayo tumekamilisha ya kupeleka maji katika sehemu hiyo.
Naam.
So hiyo ndio kazi yangu ya kona hii kwa siku chache zilizo mbele yangu.
Naam.
Yes.
Waihura.
Sasa His Excellency, mwaka umemalizika tangu utoe uongozi na eneo hili lilikupatia kura 47%.
Yes.
Ukiangalia nyuma mwaka mmoja, nini unaweza kujivunia?
Mimi nafurahi kwa mambo kadha. Number one, niliahidi watu wa sehemu hii ya mlima, vile niliwaahidi wa Kenya wengine, kwamba tutatatua jambo ambalo ni la muhimu sana kuliko mambo mengine yote Kenya, mambo ya elimu ya watoto wetu. Unakumbuka wakati wa uchaguzi tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC. Kulikuwa na changamoto kubwa, watu hawajui watoto watasoma, sijui wataenda standard 6, sijui wataenda university, wataenda secondary school wakitoka hapo grade 6. Na kazi yangu ya kwanza nilikuwa ni kuweka ile jopo ambayo ilishughulikia mambo haya na kuyatatua.
Naam.
Furaha yangu leo ni kwamba tumetatua matatizo ya CBC. Watoto wetu sasa wako na mpango ambayo inaeleweka ya masomo. Jambo la pili, tulikuwa na matatizo makubwa ya walimu. Nimeajiri walimu ndani ya miezi 8 imepita, walimu 55,000, 56,000 to be exact. Walimu ambao hawajawahi kuajiriwa wakati mmoja katika taifa letu la Kenya.
Naam.
In one year. Nimesuluhisha matatizo yaliyoko katika mambo yetu ya TVET. Watoto wetu walikuwa wanaenda kwa TVET, hakukuwa na mpango kamili ya vile watasoma, mambo ya scholarship, mambo ya capitation. Hiyo maneno tumeyatatua.
Naam.
Tulikuwa na matatizo makubwa katika university. In fact, university zetu nyingi karibu zilikuwa zinafungwa, ya Karatina hapa, ya Murang'a, ya Embu, haya ma universities yote, Meru University na universities zetu zote za Kenya walikuwa na madeni karibu bilioni 60. Tumeitatua hiyo shida, tumeketi chini In the last one year tumekubaliana na vice chancellors, tumekubaliana na councils, tumekubaliana na wizara na tumebadilisha vile watoto wetu watakuwa wanasoma. Hapo mbeleni tulikuwa tunatoa grant kwa university, na ile grant tumetoa kwa university haikuwa haieleweki inatumika vipi. Sasa tumebadilisha.
Naam.
Sasa tunapatiana scholarship kwa mwanafunzi. So na pia tumeongeza pesa ambayo ilikuwa inahitajika sorry, pesa ambazo nilikuwa nakula mahindi hapa, so that's the problem. Pesa ambazo zinahitajika kwa TVET tulikuwa tunatoa karibu bilioni 5, 5.2 billion. Sasa tumeisukuma mpaka bilioni 10. Ndio watoto wetu wakienda katika TVET wanasoma na inaeleweka. Na katika hiyo budget tunaongeza walimu wanaofundisha katika TVET, tunaongeza walimu wengine 1,700 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu, na vile vile pesa ambayo itatumika katika university, kwa sababu nitakueleza sababu gani.
Naam.
Tumeongeza pia pesa hiyo kutoka bilioni 44 mpaka bilioni 82. Na ndio sababu katika budget yetu ya Kenya ya mwaka huu tumeweka bilioni 630, 630 billion, the largest budget ever katika mambo ya elimu. Na ni kwa sababu sote tunaelewa kwamba mahali pa kupatikana usawa kwa watoto wa Kenya, mtoto awe anatoka jamii hii ama jamii hii, mtoto anatoka nyumba maskini ama tajiri, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, wote wanakuwa sawa kwa mambo ya elimu.
Naam.
And that is why education is the greatest empowerment. Ndio Nelson Mandela akasema the greatest equalizer. Mahali panaweka usawa kwa Wakenya wote ni pale kwa elimu. Na ndio sababu niliwaahidi Wakenya nitatatua mambo ya CBC, niliwaambia tutawaajiri elimu zaidi, tunawaambia kwamba tutatatua matatizo ya university na TVET. I am very proud that that is now done. Ya pili, tulikubaliana pia kwamba kilimo ni sehemu muhimu sana kwa sababu inatupatia ajira, inatuzalishia uchumi na inatupatia chakula. Na ndio sababu kwa mwaka mmoja sasa unaenda kuisha, tumeweka intervention kubwa katika sekta ya kilimo.
Naam.
Na tulianza pale wakati nilizungumza na wananchi wengi katika campaign, niliwaambia we are going to deal with the challenge of cost of living. Gharama ya maisha yeah?
Yes. Naam.
Ni ya muhimu kwa Wakenya wote. Na gharama ya maisha, 52% ya gharama ya maisha ni gharama ya chakula. Na kwa hivyo ni lazima tutatue shida ya gharama ya chakula. Pale mbeleni ndugu zetu waliotangulia walisema kutatua gharama ya chakula ni kwenda kufanya subsidy ya unga. Kumaanisha ya kwamba unaenda pale kwa mahali unga inasagwa, unaenda kufanya subsidy hapo. Lakini unga haitoki kwa duka. Unga inatoka kwa mahindi. Mahindi inatoka kwa shamba. Kwa hivyo if you want the correct intervention, kama unataka kusuluhisha matatizo ya njaa na gharama ya maisha na gharama ya chakula, lazima upige reverse mpaka ufike kwa mkulima.
Naam.
Yeah? Na ndio sababu tumetumia karibu shilingi bilioni 12 kwa mambo ya subsidy ya fertilizer. Na ndio uelewe Njenga na Wakenya wote waelewe na Waihura ya kwamba that is the right intervention. Leo ukizunguka Kenya, ukipanda ndege utoke kutoka Naivasha mpaka Malaba,
Naam.
unakuta mahindi vile imemea. Wakulima tuliwasajili wakulima milioni 5. Hiyo kazi ya kusajili wakulima ilikuwa imejaribiwa kwa miaka 10, haikuwezekana.
We did it in one month. Huyu Rigathi Gachagua nilimpatia hiyo kazi, nilimwambia, "My friend, wewe kalia hii." Akaita maDO, akaita machief. Unajua yeye uzuri yake alikuwa kwa hiyo provincial administration. Sasa anaielewa vile ya kuisokota.
Naam.
Eh? So hiyo kazi ikafanyika ndani ya mwezi mmoja, tukasajili wakulima milioni 5. Wakulima karibu milioni 2 tumewapatia mbolea wakati huu. What has happened is amazing. Eh? Na ile bei tulikuwa tunafanya mbolea last year, ndio hata wakulima tukapata hasara kubwa, wakulima hawakuzalisha chakula ya kutosha kwa sababu tulipata pengo ya karibu magunia milioni 10.
Naam.
We could not, kwa sababu kama unauza mbolea 7,000, wakulima ngapi wataweza kununua? Wachache. Na tena tukaondoa brokers. Hata pale kukiwa na mbolea kuna brokers, kuna wakora. So this time round tulifanya mambo mawili: tuliteremsha bei mpaka 3500, tukasajili wakulima na tukawaweka katika mtandao. Hakuna mkulima alienda, kwa sababu kila mkulima katika hiyo mtandao inajulikana, wewe ni mtu wa eka 3, huwezi kununua mbolea ya eka 20 because pale tunajua wewe ni mtu ya eka 3, wewe ni mtu ya eka 20, wewe ni mtu wa eka 30.
Naam.
So unauziwa mbolea inayotoshana na shamba yako.
Naam.
Tukaondoa brokers ambao wanatuletea hasara, tukafukuza wakora ambao wanatuletea hasara. Mkulima akapata mbolea na kwa bei ya sawasawa.
Naam.
Leo tumeanza kupata harvest, na mimi nataka niwatangazie Wakenya vile nitangaza juzi ya kwamba ile mbolea ambayo tumetoa, our statistics ilikuwa inaonyesha mwaka uliopita tulipata magunia milioni 44 for the whole year. This year we are expecting 61 million bags because of the use of the correct fertilizer.
Naam.
So tumetatua maneno ya fertilizer. Jambo la tatu, umeniuliza ni nini tunaweza kusherehekea. Jambo la tatu, nchi yetu ya Kenya ilikuwa na madeni kulia, kushoto, mbele na nyuma, pamoja na juu na chini.
Naam.
Hatua yetu ya kwanza katika ile inaitwa supplementary budget, niliondoa bilioni 300 ya pesa ambayo ilikuwa imewekwa ambayo tungeenda kukopa.
Naam.
Katika hii budget ya saa hizi nilieleza chairman wetu wa budget committee, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, nikamwambia mambo ya kuweka madeni kwa Kenya tuwachane naye. So tumepunguza budget yenye ile inaitwa fiscal deficit, mahali ambapo ni ya kukopa, kutoka karibu 1.1 trillion mpaka bilioni 700. Tumeondoa almost 400, almost 500 billion ambayo ingeenda kukopwa. Na tumedhibiti sasa hali ya uchumi, na ndio uliona kwa mara ya kwanza mwisho wa mwaka tarehe 30 mwezi wa 6 tulilipa pesa zote za county.
Naam.
Counties, we don't owe counties even one shilling. Mwaka ambao ulitangulia walivuka mwaka wakiwa na madeni ya county bilioni 30. Sisi tumelipa to the coin. Vile vile mwezi huu wa 7, for the first time in 10 years tumelipa pesa ya county ya Julai kwa mwezi wa Julai.
Naam.
Hata magavana walikuwa wananishangaa, wananiuliza, yani hii pesa umeshalipa tayari? Kwa sababu wamekuwa wakizoea wanangojea miezi 3, saa zingine wanangojea miezi 4. Why? Kwa sababu tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, na niliwaambia Wakenya ya kwamba uchumi wetu vile tumesoma kwa wale waliotutangulia.
Naam.
Unajua, nimesema leo hapa. Unajua wakati mzee rais wa tatu Mwai Kibaki, wakati alichukua usukani, alituambia, na nilimsikiza kwa makini, na hata uliona katika vibao alisema tulipe kodi, tulipe ushuru. Hiyo ndio ilikuwa lugha ya mzee Mwai Kibaki. Na kwa sababu alisukuma sana hiyo ajenda, wakati alichukua usukani tulikuwa tunakusanya kodi bilioni 200.
Baada ya miaka 10 akiondoka, alikuwa ameongeza 5 times. Tulikuwa tuna collect 1 trillion. Because that's the right trajectory. Hakutupeleka kwa madeni, alitupeleka kwa ushuru. And it is the same basis. Today, we can meet our obligations because tumeondoa ile madeni ambayo haina maana. Na tumekata ile living within our means.
Yes.
We are living within our means. Jambo la tatu, la nne. Unajua tumekuwa na vita kubwa sana ya mambo ya savings. Akiba. Tumekuwa na matatizo. Nilikuwa nikilalamika na nilikuwa nimewaambia hawa watu, na tumepigana, walikatupeleka kotini kwa sababu walituzuia ati tuendelee kusave shilingi 200 kwa mwezi. Unasikia my friend? Shilingi mia ngapi?
Mbili
kwa mwezi. Nikasukumana na hawa, wakaenda wakajificha. Huyu rafiki yangu sasa ambaye sasa ni mtetezi wetu mkubwa anaitwa Atwoli. Ndiye alikuwa anaendesha hiyo kazi. Lakini wakati nimeshinda sasa nikamuita nikamwambia, my friend, sasa huna bahati. Mimi sasa ndio kusema hapa.
Yeah.
Hii maneno lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Sasa tumekubaliana tuachane na shilingi 200. Tumerudi mahali nchi zote ziko. Leo Mkenya analipa 6% inaenda kwa akiba. Employer analipa 6% inaenda kwa akiba. Ile pesa ambayo tulikuwa tunaweka kwa akiba shilingi bilioni 1,300,000, leo tunaweka akiba shilingi bilioni 6 kila mwezi.
Naam.
Kumaanisha ya kwamba we are growing our savings base. Ndio tuwache kukopa pesa ya watu wengine. Tuwe na akiba yetu kama Wakenya. That is how we are going to build this nation. Mimi nataka nikueleze my brother.
Yes.
Tulikubaliana mambo ya chai, na wakati niliketi chini na wale wanauza chai, nikawauliza mbona tunaendelea kuuza chai yetu kwa magunia? Wapi value addition? Wapi agro processing? Wakaniambia mambo yao, matatizo yao ni ngapi? Mbili. Ya kwanza wakaniambia toa VAT kwa mambo ya chai. Katika hii budget tumetoa VAT kwa mambo ya chai. Wakaniambia jambo la pili, toa VAT kwa packaging material ya kuuza mambo ya chai. Katika hii budget tumeondoa VAT kwa mambo ya packaging ya mambo ya chai.
Naam.
Yeah. Jambo la tatu nikaambia deputy wangu, fanya mkutano. Tunataka kukusanya mawazo ya wakulima wa chai. Nimeitisha mkutano Kericho, wameketi chini na wabunge, wakulima, stakeholders, wamekubaliana. The next reform, tuko na Tea Act. Vipi tutaondoa hii charges kwa wakulima, inaumiza wakulima, vipi tutaondoa hii? Mimi nataka niwaambie wakulima, we now have a comprehensive plan ya kusort out mambo ya chai, kwa sababu chai inatuletea karibu bilioni 130 kila mwaka. Ikielekea bilioni 150 kwa kuuza chai, ina support karibu wakulima milioni 1 Kenya. So ni ya muhimu. Niliwaahidi vile vile wakulima wa kahawa ya kwamba tutatatua mambo ya kahawa. Mpango yetu ni kuongeza mazao ya kahawa kutoka 50,000 tons, 80,000 tons in 1 year, 200,000 tons in 5 years. Pia nimemwambia deputy yangu aketi chini. Nimeketi chini na mkutano ya wakulima pale Meru. Tumepanga mambo ya mbolea, na ni vizuri niseme katika kiririmbi hii niwaambie wakulima wa kahawa. Tumewanunulia mbolea, lakini hiyo mbolea haijatumika. Tuko na mbolea nyingi ya kahawa, lakini our farmers have not come forward. Nimeongea hata na wabunge leo, nikawaambia we must sensitize our farmers kwa sababu we need to increase production. Mbali na Ile mpango sasa tumeweka ambayo deputy wangu aliketi chini na stakeholders wakakubaliana kufukuza cartels, kuondoa mabrokers, kustraighten hiyo biashara yote ya chai. Hata auction ilikuwa inaleta matatizo, lakini sasa tume license wale ambao wanatumia wako kwa auction vizuri, lakini bado tunachunguza.
Naam.
Bado kuna kizungumkuti hapo, lakini tutatatua. I want to commit to our farmers in Kenya wa kahawa, we have the best coffee. Na mimi nataka niwaulize wakulima warudi kwa kilimo ya kahawa, kwa sababu pale kuna pesa, tutaitatua.
Na wanalia sana, Mheshimiwa Rais.
Iko shida, mimi najua iko cartel.
Wanalia sana, wanasema cartel hii mambo ya kahawa. Yeah.
Ndio sasa hii assignment yangu hiyo cartel, mimi watakutana na mimi head on, kwa sababu we have the best coffee. Hatuwezi kuendelea kutumia kahawa yetu, kwa sababu unajua kahawa yetu sasa shida yake ni kwamba it is good coffee, lakini hawa watu wako kwa auction wananunua kidogo, wanaenda kuchanganya naye kahawa ya kutoka mahali ingine ambayo haina ladha kama hii yetu. That's why wanatumia kahawa yetu 5%, alafu wanaenda ku blend na ingine. Mimi nimewaambia kahawa yetu sasa tutakuwa tunafanyia kazi hapa Kenya. Kama mnataka kahawa ya kwenda kufanya blending, nyinyi mtapanda kahawa yenu. So we are working on it. Vile vile nataka niwaeleze kwamba mbali na hiyo, we are unlocking the potential.
Pole, Rais.
Nilikuwa kwa mkutano ya Meru Dairy.
Yes.
Nilikuwa kwa mkutano ya Fresha pale Githunguri Dairy. Tumekubaliana na wao vile tunaweza kuiamusha, na katika hii budget tumeondoa ushuru kwa mambo ya products ya animal feed, kwa sababu chakula ya ng'ombe ndio gharama kubwa kwa wakulima. So mambo ya yellow maize, mambo ya other ingredients ya tumeondoa ushuru kwa hii budget deliberately because we want to support our farmers. Tunataka kuwasaidia wakulima wetu ambao ni wa maziwa. Jambo la pili, tulikuwa na mpango ya milk coolers kwa sababu pale chakula, unajua maziwa ni very perishable. Tulikuwa na mpango ya 600 milk coolers ambayo tulikuwa tumenegotiate. Watu wengine kwa ukora wakakuja wakaizima kwa sababu hawakutaka wakulima wakuwe na mechanism ya wao wenyewe kuweza kujiongezea ile value addition. We have unlocked. Nimetuma waziri ameenda Poland, tumekubaliana because it was an ongoing project.
Yes.
Ilikwama for 4.5 years. Mimi natangazia wakulima ya kwamba in the next 2 months, kabla ya mwisho wa mwaka huu, tutakuwa na 600 milk coolers. Watu wa Nyeri kwa mfano hapa tuko na milk coolers yao 30 ambao itawasaidia kukusanya maziwa, kwa sababu mbali na kuongeza vile wataweza kuzalisha maziwa zaidi, tunataka sasa waingie katika value addition, tuende katika processing ndio waweze kupata pesa zaidi, kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuzalisha mali katika taifa letu la Kenya, pia tukizalisha ajira na tukiongeza pesa inafika kwa wakulima.
Naam.
Roughly, mbali na ile mpango sasa tumepanga ya housing, mbali na mpango ambayo tuko naye ya county aggregation industrial parks, mbali na mpango ambayo tunataka, umeona juzi tumetangaza soko, tunataka kujenga masoko 400 Kenya, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wote wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Hiyo mpango yote iko katika mpango yetu. So I am very proud of the record that we have put in the last one year. We have stabilized our economy, we have stabilized our education, we have stabilized our agriculture, and we are now on course in building a firm foundation ya kupeleka taifa letu mbele.
Rais, kuna jambo moja, kuna Coffee Share Fund, sijui kama unaifahamu, takriban shilingi bilioni 2
Naifahamu sana. Na nusu.
Na nusu, Bilioni 3.
Ilikuwa bilioni 3.
Sasa wakulima wa kahawa wamekwama nayo kwa sababu hao cartel wameharibu soko ughaibuni. Tulipokuwa tuna Tulikufuata jana tulipokuwa tunakuja hapa. Wakulima walikuwa wanasema kabla hujamaliza hii vita, kuregister marketers nini, wanataka pesa ya kulipa school fees na Christmas. Si rahisi uchukue hii 2 bilioni 2, 2.5 billion uwapatie wewe, uwe unapigana na cartels, rais. Ndivyo tuambia jana.
Sikia Waihura, tunaamini ya kwamba inawezekana to sort out. Tumepanga kwa mfano tarehe 15 ambayo ni hii wiki inayokuja, tumepanga soko ya mambo ya kahawa. Tunataka kupima vile itakavyoenda, lakini pia tuko na plan B.
Hiyo ni auction sasa.
Hiyo ni auction. Tuko na plan A hiyo ya tarehe 15, lakini pia tuko na plan B. Tukiona soko haiendi vizuri, yeah? Tuko na pesa ambayo hiyo umesema, ambayo tunaweza kusort out wakulima wetu wakati tunapanga hii vile ya kumalizana na hawa makateli.
Okay.
So usikuwe na wasiwasi na wakulima wewe tu ndio umesema mbele ya sisi kupanga, lakini hiyo ilikuwa
Nimeruka mbele Lakini rais, kuna kitu kimoja ningetaka kuongezea. Umetaja mambo ya borea. Lakini mkulima wa kahawa ni tofauti na mkulima wa mahindi. Jana walikuwa wanatuambia unaweza kuweka subsidy kwa sasa ujumuishe kuna fertilizer kama wakulima wa mahindi na wengine. Sasa kwa hawa wakulima wa kahawa uongeze copper, uongeze pesticides na uongeze foliar. Sasa walikuwa wanauliza mkipatana na rais umwambie aweke subsidy kwa hizo inputs kwa mkulima wa kahawa. Hapo wakasema ukifanya hivyo usipo tofautisha mambo hayo ya cartels, serikali yako haitapata manufaa na wakulima hawatapata manufaa. So akasema ujibidiishe zaidi.
Unajua Bwana Waihura, ukiwa upande wa serikali lazima uwe mwangalifu sana, kwa sababu unajua unafanya kazi mahali ambapo watu kuna watapeli wengi. So ukichanganya useme unafanya subsidy hii alafu unafanya hii alafu unafanya hii, makosa itatokea mahali. Ni rahisi ukiconcentrate kwa kitu moja. Najua hata wakulima wa ngano, wa mahindi, hata wa chai wanatuambia pengine mngetuongezea subsidy ya mbegu, pengine mngetuongezea subsidy ya hii, pengine tukienda katika hii na hii na hii na hii tutachanganya na tutapotea. Badala ya kuongeza subsidy katika mambo mengine, heri tupunguze subsidy kwa mbolea zaidi. That's why hata kwa mambo ya kahawa mimi nimeambia waziri, tuseme kwa mfano saa hizi tumesema mbolea ni 2500, si ndio?
Yes.
Tunaweza kwa sababu tunaona ile ya kahawa haitembei, yeah? Tunaweza kuipunguza hata zaidi, tuiteremushe ikuje 1000 ama 1500, ili pesa ile mkulima angetumia sasa aende afanyie hiyo kazi nyingine wewe unasema hiyo ya folio, hiyo ya folio, kwa sababu hatutaki kuchanganya mambo mingi, kwa sababu ukienda na hapa na hapa na hapa na hapa utapatikana hapo na kutakuwa na shimo, alafu corruption itaingia, alafu itaharibu mambo yetu.
Tumekusikiza na tukasikia umetaja mambo ya maziwa. Sijui kama rais umeelewa, umeelezwa kwamba kuna maziwa inatoka nchi jirani na inaharibu bei ya maziwa. Baadhi ya societies hawajalipa wakulima. Bei imeshuka kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 48 hivi. Na tulisikia wakati mmoja naibu rais Riggy G akisema mumekataa, hakuna maziwa itatoka nje tena. Iweje rais?
Kwa sababu ya biashara ya EAC, kwa sababu pia tumeweka sahihi mkataba ya Africa Continental Free Trade Area. Ile tumefanya ni kwamba Kuna maziwa saa zingine inatoka katika nchi jirani ambayo sio maziwa imetoka kwa mashamba yao, ni maziwa imetoka Ulaya, imepelekwa kwa factory hapo kwa hiyo nchi jirani, imefanywa reconstitution, na wale wanafanya hiyo kazi ni kampuni ya biashara ambayo iko Kenya. Unaona sasa hiyo kisirani. Alafu sasa wanataka kupitishia nchi jirani, kwa sababu ile tulifanya ni kwamba tulifunga, tukasema hauwezi kulete maziwa powder milk kutoka nchi ingine ukuje ureconstitute hapa Kenya uuzie wa Kenya na hawajanunua, wakulima hawajanunuliwa maziwa yao. Sasa kwa ujanja, kwa sababu tumefunga powder milk yenye inakuja Kenya, wakaenda kupeleka powder milk wapi? Nchi jirani.
Nchi jirani.
Wakaenda wakafanyia maneno hapo na kupeleka.
Uzalishaji.
Sasa hiyo ndio tumekataa, na tumeketi chini na nchi jirani tukawaambia, kwa sababu tunaheshimu soko ya EAC na tunaheshimu soko ya Afrika, lakini hiyo soko ni kwa kuelewana ya kwamba maziwa iwe ni ya ng'ombe yenu, sio maziwa mumeenda kununua Ulaya mnakuja kufanya reconstitution alafu mnatuuzia.
No.
Hiyo ndio tumekataa. Tulikataa powder milk hapa kuingia Kenya. Tutakataa powder milk ambayo imepelekwa Uganda ama imepelekwa nchi nyingine ati inaenda kufanyiwa nini reconstitution na kuletwa Kenya. That we have refused.
Mheshimiwa Rais, pengine tuingie katika gharama ya maisha.
Ndio.
Cost of living.
Yes.
Ni jambo ambalo kila Mkenya popote pale anazungumzia, anauliza tutafanya nini gharama ya stima, tutafanya nini gharama ya fuel, tutafanya nini gharama ya chakula. Kama kuna kitu imezungumziwa Kenya hii ni unga na sukari. Naona hata hapa wanatutumia SMSs, wanauliza cost of living, Your Excellency. Tuko katika mpangilio upi kama nchi ya Kenya kupunguza gharama ya maisha?
Mambo matatu. Jambo la kwanza, tuelewe kwamba gharama ya maisha imepanda, sio Kenya peke yake.
No.
Ya? Sio Kenya peke yake, duniani kote. Ya kwanza. Na imechangiwa na mambo kadha. COVID-19 ilileta hasara kubwa duniani kila mahali. Watu walipoteza ajira, wengine wakapoteza kazi, wengine wakakosa hata kuendelea na kazi zao za shambani, kukakuwa na matatizo. Ya pili, fertilizer ambayo tumekuwa tukiagiza kutoka nchi ya Russia, Ukraine, grains ambazo tumekuwa tukiagiza pia zikapanda bei kwa sababu ya ile vita iko huko ikazuia. Umesikia kitu inaitwa the grain deal ya Black Sea ikaleta matatizo. Hiyo ni moja. Hapa Kenya, kwa sababu ya kukosa kupanga, na ndio nilikuwa nakueleza, hatukusupport wakulima wetu, ndio shida ikatokea kwa sababu ya mbolea kupanda bei, wakulima hawakuweza kulipa kununua ya kutosha. Ile production yetu ikaenda chini by almost 10 million bags, ndio ikasababisha gharama hapa Kenya kupanda hata zaidi kuliko nchi zingine. So ni nini tumefanya kama serikali?
No.
Ya kwanza, vile nilikuambia, tumesema we must support production. Ndio tumeenda kwa wakulima wetu, and mimi nafurahia wakulima wetu ni watu wazalendo. Wamefanya kazi ambayo sijawahi kuiona kwa sababu tumewasupport.
No.
Hiyo ni moja, production. Jambo la pili, mambo ya stima. Tumetatua matatizo iko pale Kenya Power, kwa sababu Kenya Power iko na monopoly status. Tumeketi chini na development partners na tumekubaliana vile tutatatua matatizo ya Kenya Power. Hii ni matatizo ya karibu miaka 20. But we are going to sort it out this time round. Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba hatutaki kuendesha nchi yetu kwa madeni, na tunataka ile ushuru ambayo Wakenya wote wanalipa, ndio tukaongeza ushuru kwa mafuta. Si ndio hapo ndio watu wanasema kwa mafuta. Why kwa mafuta? Two things.
Kwa sababu tunataka ushuru ambayo haiumizi mtu mmoja. Hii mzigo lazima tubebe sisi wote. Lakini pia tumefanya mambo kadhaa ili kuhakikisha kwamba hiyo shida it doesn't affect as many people. Ndio tukasema tuondoe ushuru kwa mambo ya gas. Gas unakubali, wananchi wote wanakubali, bei ya gas tumeiteremsha chini. Namba ya pili, tumeondoa ushuru kwa mambo ya petroleum levy.
Yes.
Tumeondoa ushuru kwa mambo ya IDF kwa sababu tunatafuta pia mahali tunaweza kubalance, especially mahali mwananchi wa kawaida anaweza akapata kuumia. So hiyo ni mambo tumepanga, na ni kwa sababu we must balance between our ability to support our economy and also manage the cost of living. You know?
Yes.
Na nilikwambia why are we, mbona sisi tunaelekeza mpango yetu sana kwa kupunguza gharama ya chakula? Ni kwa sababu 52%, asilimia 52 ya gharama ya maisha ni gharama ya chakula. Kumaanisha ukisort out gharama ya chakula, you make a big dent in sorting out the cost of living. Na ndio unaona tumeelekeza mipango yetu mingi katika kusupport wakulima, kwa sababu tukisupport wakulima we will make the biggest impact katika kusort out maneno ya cost of living.
Rais, kuna umetaja jambo kuhusu DEN, the national debt obligation to the IMF, the World Bank, China Exim Bank and other monetary institutions kama Eurobond. Sasa labda unaweza kutuambia kiwango hiki ndicho tutalipa IMF, World Bank and Chinese. Ili Wakenya waelewe zaidi, kwa sababu wewe ulipokuja katika uongozi ulisema wewe hutakopa, ndivyo ulisema, kuliko utawala uliopita. Lakini fununu hapa tu, unajua tunasikiza watu wanasema hapana, rais tangu atoe utawala tangu mwaka jana amekopa zaidi ya trilioni 1 na bilioni 300. Labda uko na nafasi
Na wamekuambia ile nimelipa?
Hapana, sasa uko hapa utuambie kwa sababu hawajui. Sasa na kwa sababu uko hapa, labda unaweza kueleza.
So wacha nikueleze hivi, Bwana Waihura. Mimi niliwaambia Wakenya ya kwamba tutakuwa waadilifu, tutakuwa na makini katika mambo yetu ya uchumi, na kama kuna decision moja ambayo nilifanya ambaye leo mimi nafurahia kama rais wa Kenya ni kwamba niko na watu ambao nimewaweka katika ofisi yangu ambayo kazi yao ni moja, karibu watu 8, kazi yao ni moja, kufikiria mambo ya uchumi. They are called economic advisors. Yeah? Kupanga tu hii uchumi, kupima hii uchumi tutaifanya namna gani, kwa sababu tukikosa hesabu ya uchumi hii ingine yote itakuwa bure. Unanielewa? So hapo kwa uchumi ndio tumeipangia, na mimi I am very proud. Ndio mimi nakuambia the economy of Kenya is on sound footing today because we have made the right decisions. Na hata ukiona for the first time World Bank wametoa report wanasema we support Kenya. IMF wametoa